Zitagawiwa sasa kutokana na priorities, si ndio? Kwamba kuna kupata hizo hela ambazo ni nyingi, tutazipataje? Lakini hela ambazo tutakuwa tunazipata kwa kila awamu zitaenda kwa kukidhi mahitaji yako. Nimeelezea priority yetu ya kwanza ni makambi yetu. Kambi yetu inahitaji almost milioni 100 ukiround off ile figure. Na hiyo ni priority kwa sababu vijana tayari wako kambini, wana mahitaji, na wakiwa kambini hasa katika miezi ya mwisho wanafanya ile mitihani. Kwa hiyo ni jambo la heri. Wanafanya mitihani ya test kila wiki ili kuwajengea confidence. Siku ya mwisho wasishangae kuona ile mitihani meupe au ile pepa za kujazia mitihani, wao wameshazoea. Kwa hiyo hiyo ni phase yetu ya awamu yetu ya kwanza. Na awamu ya kwanza, kwa hiyo tunahitaji kama milioni 100 za kuanzia. Lakini baada ya pale tunataka kufanya hata gala. Tumeweza kufanya dina gala, kushirikisha taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, kuziandikia na kuziomba kupata kutusaidia kupata hizi hela, ama inaweza kuwa hela ama in kind. Ambayo in kind sasa ni vifaa. Mtu anaweza akasema kwamba mimi nitajenga hizi shule, mimi nitaleta madawati. Kuna wadau, nadhani nilivyoingia tu hapa tuligawa madawati 100 na NMB 50 Mfuru, 50 Masaki, shule ya msingi, shule ya sekondari Masaki, shule ya sekondari Mfuru. Kwa hiyo tunapata misaada mbalimbali. Na misaada ya miundombinu tutaenda nayo sasa kwa awamu hizo. Kadri tunavyopata tutakaa na afisa mpango hapa, tutakaa na mkurugenzi wetu halmashauri kujua maeneo yapi yana mahitaji zaidi, tuanze kuwahudumia. Lakini hitaji la sasa hivi ambalo ni la wilaya nzima, watoto tayari wako kambi. Siku 84 tunaelekea siku 84 sasa mpaka kuelekea kwenye mtihani wao wa mwisho. Wanahitaji kusaidiwa kukaa vizuri kwenye haya makambi. Kwa hiyo hiyo ndio priority yetu ya kwanza.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa sasa hivi tunahitaji almost milioni 200 kwa kuanzia. Yes.
Swali langu la pili lakini dogo, tumeona kwenye miradi mingi ya pesa kumekuwa kuna ufujaji wa pesa. Kwenye hii bilioni 4.1 umejipanga vipi kama DC kuweza kusimamia mambo yaende vizuri?
No, unajua uzuri wa hapa tuna kamati mbalimbali ambazo zinasimamia utolewaji, kupitisha hela. Hela yote haiwezi kutolewa bila signatories cha kwanza, lakini bila kamati kukaa cha pili. Lakini kwa sababu tumetangazia hapa umma na mrejesho mtapata hapa hapa na nyinyi mtatudadisi tumetumiaje hizo hela, au sio dasi? Yes. Lakini kwa kutokana na experience ya mwaka jana naweza kukwambia kifupi. Mwaka jana nadhani tulipata around milioni 30 na kitu. Kuna hela ambayo ilienda ikakidhi kabisa makambi na hela mpaka ikabaki almost milioni 7. Kwa hiyo hela ilivyobaki haikutumiwa, hapana, tukanunua photocopy ya mashine ambayo ikaenda Maneromango na ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana, manake huku hauwezi kutoka kule kuja mjini kutoa printing nini, yani printing ni kitu ambacho ni crucial kwenye mashule yetu. Kwa hiyo hela ikabaki, kwa sababu mwaka jana lengo lilikuwa tu ni ku provide chakula kwenye kambi, sio? Ikafanya harambee, ikakusanya hela, hela ikabaki, hela ile ilibaki ikanunuliwa hiyo mashine ambayo ikaenda shule ya sekondari Maneromango. Kwa hiyo tuko Kisarawe, tuko vizuri kusema ukweli. Na nia yetu kama viongozi ni kusimamia miradi mbalimbali na tuna nini wanaita checks and balances ambazo tunaziweka kupitia kamati zetu ambazo tunaziunda. Ndio maana tuna hii kamati, mwenyekiti wetu ni OCD wetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashirikisha wadau wengi kusaidia ku make sure tunafikia malengo yetu na watu hawatumii hela vibaya. Sio hela tu, hata vifaa. Mtu anaweza kata mchele pale mtu akachukua bwana.
Yeah.
Si ndio? Eh. Lakini kila kitu kinacholetwa kinaitwa pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Naomba pia nitangaze, mtusaidie kueleza. Operesheni ni moja tu ambayo inasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe. Mkisikia ondoa zero, tokomeza zero kwa mtu mwingine yote zaidi ya kamati hii, hiyo ni feki na tutampeleka kwa OCD masaa 48 yanamhusu. Naomba nirejee kwa sababu masuala haya ya hela, na sisi hasa sisi ambao tuko kwenye tunafahamika na watu wengi, watu wengi wanapenda kutumia fursa kama hizi kujitajirisha. Naomba niweke wazi kabisa kupitia hadhara hii kwamba kampeni ya ondoa zero ambayo sasa hivi tunasema tunataka kutokomeza zero inasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe ambayo kwa hivi sasa inakaliwa na Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Mtu yoyote asichangishe mtu yoyote.
Na hata mkisikia matangazo yetu kwenye vituo mbalimbali vya TV na radio, mtajua kwamba zile akaunti ndio hizi ambazo tumezitaja hapa, na kama zitatokea namba zingine, akaunti zingine, tutaitana kama hivi na tutawatangazia. Lakini kwa sasa tunapokea michango pale ofisini, michango yetu tunapelekea pale ofisini na kupitia akaunti yetu hii ya NMB na namba yetu hiyo ya simu. Tafadhalini sana, kwa sababu maconman wako wengi mno, na kuna wengine anaweza kachukua hili sasa kujinufaisha wao, lakini sisi kama wilaya, serikali ya wilaya, tunataka kunufaisha wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunaomba sana msitapeliwe.